Baada ya leo hii Yanga kutangaza kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Miguel Angel Gamondi, lakini jioni hii pia wameshamtangaza kocha wao mpya ambaye ataenda kuchukua ya Miguel Gamondi ambaye anaitwa Sead Ramovic. Hebu tujaribu kuangalia historia yake huyu kocha mpya wa klabu hii ya Yanga. Jina lake anaitwa Sead Ramovic. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 1979 huko Stuttgart, Western German. Wakati position yake aliyokuwa anacheza kipindi hicho alikuwa anacheza goalkeeper. Yani yeye alikuwa ni goalkeeper wakati huo akiwa anacheza, lakini timu alizofundisha alizopita kwanza 1999 mpaka 2001 alifundishwa Stuttgarter Kickers, wakati 21 mpaka 24 alifundisha Wolfsburg, wakati 24 mpaka 2005, 2004 mpaka 2005 kumlazi alifundisha Borussia Mönchengladbach. Wakati 2005 mpaka 2006, ukiangalia hapo hiyo interval utajua we mwenyewe. 2005 mpaka 2006 alifundisha Kickers Offenbach. Wakati 2006 mpaka 2010 alifundishwa Tromso. 2010 akaenda Liverpool. Wakati 11 alienda Metal Zalpoda. Wakati 11 mpaka 12 akaenda FK Novi Pazar, na 2012 alifundisha Lillestrøm. 2013 alifundisha Venstral. Wakati 2014 alifundisha Strømsgodset. Na hizo zote zilikuwa ni timu alizokuwa amepita kipindi hicho anaendelea kujitafuta, lakini alitulia. Baadaye 2021 mpaka hii leo tunavyozungumza alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya TS Galaxy. Wakati 2024 sasa hivi ambapo tumetangaziwa mapema tu jioni hii amekuwa ni kocha wa klabu ya Yanga. Huyu ndo Sead Ramovic. Sasa ukiangalia tumejaribu kuifuatilia pia timu ya Galaxy huko alikotoka mpaka anakuja kwenye klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa hivi msimamo ambapo upo wa ligi ya South Africa, anayeongoza ni Orlando Pirates ambaye ana pointi 21, wakati anayefuata ni Mamelodi Sundowns akiwa na pointi 18, na Galaxy yeye anashikilia mkia akiwa na pointi 2. Sasa sijajua kwa sababu pia TS Galaxy walikuwa wamepigwa ban na FIFA ya kusajili wachezaji mara baada ya kushindwa kumlipa mchezaji wao striker ambaye alikuwa anaitwa Yao Kouassi. Wao walishindwa kumlipa, sio huyu Kwasi wa Yanga, yeye ni mshambuliaji ambaye alikuwa wameachana naye, lakini walishinda kumlipa stake zake, so FIFA wakawapiga ban. Sasa ndo ambaye amekuja kuchukua mikoba ya Miguel Angel Gamondi, na hiyo ndo status yake. Sasa na swali lanileta kwako wewe mfuatiliaji wangu, vipi yaliyomo yamo? Unacha Miguel Gamondi ambaye alikuwa na plani zake, alikuwa ameshazipanga jinsi ya kwenda nazo, unamwacha kwa interest zako wewe mwenyewe, kwa sababu mpaka hapa inaonekana ni interest za viongozi, huenda labda hawaendani naye sawa, lakini hatuwezi jua, huenda pia ni kwa manufaa ya klabu yenyewe, lakini pia hatuwezi jua, hayo wanayajua viongozi. Na huyu kocha wamemtangaza mapema jioni ya leo na atenda moja kwa moja kambini kuendeleza kile ambacho kimemleta Yanga, kwa maana ya kuendelea kuinoa klabu. Tukae tukijua tarehe 27 Yanga watakuwa na mchezo wa kimataifa ambapo watacheza na timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani kwenye kampeni ya CAF Champion League hatua ya makundi. So huyu atakuwa ndo kocha ambaye ataanzia kwenye makundi. Sasa tuone ataipeleka mpaka hatua gani klabu ya Yanga. Tuendelee kumwangalia ili tujue yaliyomo yamo.